By the way, anakuanga, sijui anakuchapanga, anakuchapa bado ni yeye unapenda. Sometimes hata utakuta ni mamako unapenda kuliko babako.
Of course, of course, of course.
Mm?
But do you know why?
Mm?
Because some of wamama wengi ndio walikuwa wanakuwa na time mingi na watoto. Ni ngumu sana ukute kuna mtoto anapenda baba yake sana. Wako, lakini most wanapenda wazazi wao wa mama.
Mm. By the way, mama anakuanga na kazi ngumu sana. Sijui kama ushai notice hiyo kitu.
Ah, hiyo ni ukweli by the way.
Unakuta baba anaamka asubuhi, sijui anachapa chapa tu kazi hapo, anaenda, atakuja any time.
Mm, mm, mm,
Lakini mamangu, sijui nini ilikuwa shida juu angeniacha aende, akae huko mpaka usiku sana.
mm, mm,
Juu hiyo siku akienda akawie huko, ni kama hiyo hapo nyumbani hiyo siku kutakufa mtu.
mm,
Sijasema ni nani. Anyway, anyway, tuachane na hiyo.
mm,
Juu juu nimesema kutakufa mtu, tuseme ni madhe atakufa.
mm, mm.
Hapana. Kuna mwizi ameachwa nyumbani.
Eh.
Kuna mwizi ameachwa peke yake nyumbani. Na madhe ndiye anajua venye aliacha nyumba.
By the way, I think mothers ni hao wazazi. Unajua hata huwa nakumbuka mama yangu. Mama yangu kuna siku tumeenda na yeye ugenini.
Eh.
Yaani tukatembea mahali na yeye.
Wewe ungewahi mamako?
Ai, mara moja ya nini?
Mm?
Ai, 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 mara mingi sana. Ai, mama yangu amekapitia. Hata kama alikuwa ananichapa, amekapitia.
Mm.
I think sasa ndio alikuwa ananirudisha kwa njia.
Mm.
Juu kama ai, si, kama si yeye. Ai, mimi hadi madhe. Mimi nimewahi ibia madhe na nikamsaidia kutafuta.
Ukamsaidia kutafuta na ni wewe umeiba.
Eh, ni mimi nimeiba na nikamsaidia na namsaidia kutafuta.
Eh?
So
Au unamwambia kwani hakukuwa na panya? Umdanganye ni panya imekula.
hivyo sasa mimi nilimdanganya na sijui ni kama akanyamazia tu, akanyamaza.
Eh.
So kajioni tu pale tuko kitchen, tumetulia hapo.
Mm.
Mama yangu sijui kama ni mimi sikuwa naweza kujidefend ama ni nini, nikasikia tu na kuna mtu ananuka sweet.
Mm.
Na ni
Si kuna mtu ananuka sweet.
eh, na
Sasa hiyo pesa imepotea.
na nilimsaidia kutafuta. We. So ni tuko mimi, kazini yangu na mama yangu.
Eh.
So tuko hapa kitchen.
Mm.
So mama yangu kauliza huyu kazini yangu,
Mm.
nani ako na sweet?
Mm.
So unajua bado kazini yangu alikuwa anajua ni mimi niliiba hiyo do. Kazini yangu sasa akaona hapa kumeharibika.
Eh.
Juu anajua huyu upande wa ni moto.
Eh. Ni gentili.
Ni moto.
Eh.
Akaamua akaniruka. Akasema ni kurundui.
Na uko nayo.
Ni yeye alinunua tukakula.
Na sahii hata nasikia ni ku nini tu.
Hivyo bado hajaona, ni sijui ni kama alisense kesi ikarudi kwa njiko tena bwana. Mahakamani tukarudi. Unajua tulikuwa tumemalizana nayo sasa.
Eh.
Ikarudi tena sasa. Tuanzie.
Mm.
Ni wapi ulitoa pesa? Nilipewa. Nilikwambiaje maneno ya kuombaomba? Eh? So mama yangu alikuwa anataka uombe.
Eh. By the way, hata mamangu vitu za kuomba nilikuwa naviheshimu sana.
Hapana. Huku madhe hakuwa anataka uombe kitu hata kama ni food ama ni nini, hakuwa anataka uombe. Tunaanzia hapa. Ni nani alikwambia uombe? So juu wewe unajitetea unamwambia hapana. Sikuomba, alinipea, mbona ulichukua? Wewe so ikifika hapo sasa unajua sasa hapo umepatikana. Sasa yule mwingine juu ni mdogo, kustuliwa hivyo tu akasema. Ho! Hiyo siku nilichapwa.
Sa eh.
Sijui kama kuchapwa hadi ukiangalia unaona wewe ni hivyo, wewe unakufa sasa. Unaangalia wewe unaona hadi unakaa hivyo unasema Mungu nakuja sasa.
Unajiuliza ama ndivyo mtu anasikianga hivyo akikufa.
Huu unajua ulikuwa unachapwa huku, unatokea mabumps huku.
Mi ile siku nakumbukanga ni mwiko nilipigwa nayo tumbo.
Eh?
Nilipigwa mara moja hivyo nikajifentisha.
Ukaona huyu mtu atakuua.
Sasa venye ilikuwa kuna kamkutano ilikuwa hapo